Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, hapa tupo ndani ya jiji hili la Bujumbura tukiwa katika mwendelezo wa dawa wa Sheikh Nuruddin Kishki, na hivi sasa akamaliza muhadhara wake katika eneo la Buterere, na hivi sasa tunaingia katika muhadhara wa pili ambao upo eneo hili la Cibitoke. Hivi sasa Sheikh ndo anaingia hivi ndani, Sheikh ndo anaingia hivi ndani kwa ajili ya muhadhara wake wa pili hapa eneo la Cibitoke. Hivyo nifuateni ili muweze kupata mawili matatu ya kile ambacho Sheikh ametuandalia.
Akina mama wa Kiislamu wa Cibitoke, wa ma adraka ma Cibitoke. Cibitoke ni Bwachu, ndio hivyo eh? Ni kwetu, au sio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina furaha kubwa kabisa isiyokuwa na kiasi wala basi kwa kuhudhuria leo Cibitoke nikiwa kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama. Nilikuwa nikisikia Cibitoke na leo niko ndani ya Cibitoke. Nasaha ambazo nimependa kuwaletea, kichwa chake cha habari kinasema Qur'ani imesema vazi sahihi ya mwanamke ni jalbab. Qur'ani imesema vazi sahihi la mwanamke ni jalbab. Tuchukue sura ya 33, Suratul Ahzab, aya nambari 59. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyolithibitisha hilo wakati ameteremsha sheria ya hijab, sheria ya mwanamke wa Kiislamu kujisitiri. Tena alkhitabu kana muwajjahan ila zawjati alhabib wa banati alhabib wa nisai almu'minin. Allah alianza kushusha aya za hijab, akazungumza moja kwa moja kwamba anamwambia Mtume aanze kuambia wake zake kwanza, kisha mabinti zake, kisha wanawake wote wa Kiislamu. Allah anasema ya ayuha nabi, ya ayuha nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na waambie mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na waambie wanawake wa Kiislamu. Wangapi wanawake wa Kiislamu? Wanawake wa Kiislamu, nyanyua mkono juu. Nyinyi mliokuwa mbele yenu na nyinyi mlionitazama katika TV, nyanyua mikono yenu juu kama nyinyi kweli wanawake wa Kiislamu. Allah aja atujalie tuwe tuna imani kisawasawa. Allah atujalie siku ya Kiyama tumuone Allah live kama ilivyo manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na atujalie tukae pepo moja na mtume wetu Muhammad. Ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wengine wote wa Kiislamu. Awambie nini?
Yudenina alayhinna min jalabibihinna, wajiteremshie jalabibi zao kutoka kichwani hadi kifuani. Qur'ani vazi ambalo imelitaja kina mama ni jalbab. Aya haikusema ya ayuhan nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wengine wa Kiislamu, yudenina alayhinna min kitengehinna. Imesema hivyo au imesema yudenina alayhinna min derehinna? Au imesema yudenina alayhinna min kangahinna? Qur'ani imesema yudenina alayhinna min, au imesema yudenina alayhinna min sketihinna na blauzihinna. Sketi na blauzi ya nyumbani, bibie, wajiangushie vizuri nguo zao za jalbab. Dhalika adna an yu'rafna, hilo kuvaa kwao jalbab kutapelekea wajulikane haraka kwamba hawa ni wanawake wenye heshima. Fala yu'dhaina, hawatoudhiwa wala kukerwa. Ushawahi kumwona mwanamke aliyevaa jalbab, full jalbab, akipita njiani vijana wahuni wakimwita psst, psst, sister, subiri kidogo, jambo, mambo yanakuwaje? Ushawahi kusikia? Wakiona jalbabu wanaogopa. Lakini akipiga suruali ile inayombana, akivaa anavalishwa, na wakati wa kuvua lazima avuliwe, utadhani ni nguo ya mtoto wake, si nguo yake. Lazima apate miruzi mingi huko mitaani. Na kama hilo halitoshi, tukienda katika sura ya 24, Suratu An-Nur, aya nambari 31, Qur'ani tukufu inatukataza na inawakataza wanawake wa Kiislamu kuonyesha mapambo yao. Qur'ani tukufu inasema sura ya 24, Suratu An-Nur, aya nambari 31, وقل للمؤمنين يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Nawaambie wanawake wa Kiislamu, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao wasitazame haram. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao wasifanye zina. Wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale ambayo yameruhusika kudhihirika. Wako baadhi ya maulama wakasema ni uso, wengine wakasema viganja, wengine wakasema uso lazima ufunike. Almuhim, kuna ikhtilafu baina ya maulama katika hilo. Kisha Qur'ani tukufu imekataza katu katu mwanamke kuonyesha viungo vyake, kuonyesha mwili wake, kuonyesha shepu yake, kuonyesha mapambo yake, isipokuwa kwa waume zao na wengine ambao Qur'ani imewataja. Hebu sikiliza Qur'ani inasemaje. Qur'an inasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Wanawake wangapi leo wameolewa, Wamependeza mara moja maisha yao mbele ya waume zao. Ile siku anaolewa, masha Allah, ndio amependeza kweli kweli, wanameremeta kweli kweli, wanapendeza kweli kweli. Baada ya hapo, kila siku ananukia harufu za kitunguu saumu na kitunguu maji. Mume akirudi anamkuta shaghala baghala, ana harufu ya moshi, dera lake limeshaunguzwa na mkaa wa kupikia, chumbani kwake kuko hovyo. Wanaume wanapenda vitu vizuri vizuri. Ukiona anarudi kabla ya saa moja, kabla ya risali moja, ingia bafuni ukoge, jipambe bibie. Kama hutaki awaone wa barabarani, akuone wewe tu. Mzuzue, mchanganye akili, asione ila wewe. Lakini wewe nyumbani uko rafu, uko shaghala baghala, unayo manukato, unayo manini ile zile za kupaka lipstick, unayo mapoda, unayo kila kitu, hupaki ila ukialikwa harusi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akitoka nje, hawa wa mitaani wanapendeza. Ndio maana wanaume wanatoa macho, wanaangalia mpaka mwisho, mpaka mwisho anageuka. Hajawahi ona mke wake akipendeza. Hata watoto siku nyingine wanakuulizeni ukipendeza, ukivaa vizuri, mama leo unatoka? Uongo kweli? Maana hata watoto wako wanajua huna tabia kupendeza isipokuwa unapotaka kutoka. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Unabaki na jalbabu mpaka chumbani ukiwa na mume wako, hiyo haifai. Kanunue skin tight bibie, kanunue zile za kubana, zinaitwaje zile? Zile manini zile, matop zile fupi fupi zile, nunua zote. Akiingia chumbani akusahau kwamba huyu ni jini au malaika au mke wangu. Tunaelewana kina mama? Wanaume wanapenda hivyo, na ndio maana Qur'ani ikasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, wala wasidhihirishe mapambo yao ila kwa waume zao. Leo kwa mume hudhihirishi mapambo, kazi yako kudhihirisha mapambo kwenye mitandao ya kijamii. Siwaambii nyinyi wa CBITOKE, nyinyi mko vizuri mashallah, nawaambia wengine wanaonitazama katika TV. Mtu ana akaunti yake ya TikTok, wama adraka ma TikTok, na TikTok itawapeleka watu motoni kwa taarifa yako. Kila mtu anaweka live, mara utamwona nini, unazuzuka nini, unajiuza biashara unafanya. Mtoto wa Kiislamu ni kujihifadhi. Leo unakuletea chocolate, unajua chocolate eh? Chokola unajua? Nakuletea chokola moja naondoa ile karatasi iko wazi na moja ipo kwenye karatasi. Chokola ipi unachukua, ile yenye karatasi au ile ambaye karatasi imetolewa? Kwa nini uchukue ile ambaye karatasi? Si nimeshakutolea ule. Unaogopa bakteria, unaogopa imechafuka, sio? Mwanaume anayependa mwanamke anayevaa vibaya mitaani ni wanaume wahuni, ndio wanapenda wale wanaovaa, lakini wanaume wastaarabu wanapenda wanawake waliojisitiri. Tumeelewana kina mama wa Kiislamu? Walidhalika nitumie fursa hii niwatajie hijabu ya Kiislamu ina masharti yake. Hijabu ya Kiislamu ina masharti yake. Nisije nikawa naongea mabachelati hamjaolewa. Wangapi wameolewa? Fanya mkono juu nione. Walioolewa. Nyinyi wanaume Burundi mna shida gani? Wanawake wengi hawajaolewa. Nimetoka Buterere hivyo hivyo, walioolewa wachache.
Wanaume wa Burundi mna shida gani? Kina Sheikh Zuberi Bizima, na kwa nini hamuoi hawa wanawake? Message sent na kashani kimbia hapa. Sikiliza sasa, hijabu ya Kiislam ina masharti takriban kadhaa wa kadhaa. Sharti la kwanza, an yakuna alhijabu satiran li jamii albadan. Wanawachuoni wanasema hijabu ya Kiislam sharti lake la kwanza isitiri mwili mzima. Umevaa nguo haijasitiri mwili mzima, hiyo sio hijab ya Kiislam, hiyo sio hijabu ya Mtume Muhammad, sio hijabu ambayo Qur'ani imeagiza. Hiyo inaitwa ni hijabu ya kunibib, hijabu ya kishikaji. Sharti la kwanza. Ama sharti la pili, an yakuna alhijabu thaqilan wa thakhinan la yashifu albadan. Hijabu ya Kiislamu lazima iwe nzito, isiwe wanasema transparent, isiwe inaonyesha kama pazia. Mtu akikaa kwa mbali unaona mwili wake, nguo inaonyesha. Hapana, isiwe nyepesi ikaonyesha ungo na viungo vya mwanamke. An yakuna fadfadan ghaira dayiq, iwe nzito nzito na haimbani mwanamke. Leo wanawake wangapi akiletewa baibui akiona kidogo pana pana anakimbilia kwa fundi cherehani, anamwambia nini? Hii kubwa kubwa ibane kidogo. Utaenda kubanwa motoni. Anaenda kubana wapi? Kwenye kiuno, aonekane misi misi bantu. Hii ni haram kina mama. Katika masharti ya hijabu ya Kiislamu, alla yakuna muzayyanan yastad'i andhara ar-rijal. Hijabu ya Kiislamu haitakiwi kuwa na mapambo. Mfano leo nguo za harusi nyingi ambazo wanawake wanavaa kwenda harusini, si zinameremeta, zinang'aa, zina mapambo. Hutakiwi vazi lile ukalivaa nje kila mtu akakuona, utamvutia mwanaume. Mavazi mazuri hayo mvalie mume wako. Lakini pia katika masharti ya hijabu ya Kiislamu, alla yakuna mutayyaban au mubakhara, isiwe iliyofukizwa. Na wanawake wanakuambia he, tutoke hivi hivi bila kuweka perfume na bukhuri na nyie mashekhe mmezidi. Hatujazidi sisi, tunakuelekezeni mafundisho ya Allah na Mtume Muhammad. Sisi tunawauliza maswali, kwa nini mnanukia mkitoka nje mkiwa na waume zenu hamnukii? Uongo kweli? Ndio sisi tunasema hiyo sio sawa. Wewe unajipendeza, unajipamba, unajipuliza mapafyum, unajifukiza maudi, unatoka nje kwa ajili ya nani? Wakati huo huo hutaki mume wako aongeze mke, si ndio hivyo? Hutaki aoe. Wanaume sisi ni wajinga sana. Vitu vidogo tu vinamfanya mwanaume achanganyikiwe, asione, asisikie ila mke wake. Usmart, kupendeza, kunukia, kumbadilishia mapigo nguo. Kuanzia leo ujaribu. Kama hajakuuliza kuna nini, mbona leo uko hivi, mwambie nimejisahau, nimepata mawaidha leo. Katika masharti mengine ya hijabu ya Kiislamu tunaenda haraka haraka, la yakuna libasa shuhra. Hijabu isiwe ni vazi linalomfanya mwanamke atambe, apate shuhra, umaarufu, atikise mji.
Wale wenye pesa wanakwambia ninaagiza nguo Dubai, naagiza nguo Uturuki, Turkia, naagiza nguo Ufaransa, nataka nivae Bujumbura nzima hakuna anavaa nguo kama hiyo. Hiyo hijabu ni ya haram kwa sababu ni ya shuhura. Unatafuta ukubwa mbele ya watu, uonekane we peke yako ndio unajua kuvaa na ndio una pesa kuliko wengine. Masharti mengine ya hijabu ya Kiislam, alla yushbiha libasa rijal. Hijabu ya Kiislam haitakiwi kufanana na mavazi ya wanaume. Leo wanawake na wao wanavaa masuruali, eti wanatudanganya, wanasema suruali ziko mbili, za kiume na za kike. Suruali ni suruali na suruali ni ya wanaume, hakuna suruali ya kike. Suruali lako livalie chumbani ukiwa na mume wako, halali hiyo, ruhusa. Kwa hivyo ukimwona mtu kavaa suruali, huyo hafati Uislamu, huyo hafati mafundisho ya Qur'ani na Sunna, na huyo hatafuti radhi za Allah na Mtume Muhammad, na Allah na Mtume Muhammad wamemkasirikia kwa sababu suruali inabana, anatoka nje, mtu anaona viungo vyako na maumbile yako, na hapo utakuwa umemasi Allah na Mtume. Na Allah anasema waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, mwenye kumasi Allah na mtume wake huyo ataingia katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama na atakaa ndani yake milele. Allah awaepushe akina mama na moto wa Jahannam pamoja na sisi na Waislamu wote kwa ujumla. Sharti lingine la hijabu ya Kiislam, alla yushbiha libasa alkafirat, isifanane na mavazi ya wanawake wa kikafiri. Wanawake wengi wa Kiislamu leo wanazuzuka, wanaharibiwa na filamu. Uongo kweli? Filamu za Kiuturuki zinaitwaje zile? Kina Kulfi, nani mwingine? Tajeni mnajua, msijifanye hamjui. Nyinyi nyingine, zamani kulikuwa na Sultani, sawa? Na nini nyingine? Nisaidie hata mimi shekhe nasikia. Nini nyingine? Na pia mnapenda kufuatilia filamu zetu za bongo, uongo. Na filamu za bongo zote zinapotosha, zitakupeleka motoni. Achana nao, wabongo wamedata, wamechanganyikiwa. Na kila siku nawaambia wasanii wa Kitanzania mnapotosha, na wala wasanii sio kioo cha jamii, ni uongo mtupu. Kioo cha jamii ni Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad. Mnafuatilia filamu zetu chafu chafu, wanawake wanavaa vibaya, mnawajua majina ma actress wote wanaoact filamu za kibongo, uongo. Nitajie wake wa Mtume Muhammad watatu tu au wanne katika tisa, hujui. Wewe unajua wale wabongo wana haramu ambao kila siku wanazini na wazi wazi. Leo utasikia msanii huyu demu wake ni huyu, anazaa na huyu, anazaa na huyu, ni wachafu watupu. Na ninawaambia mpaka huko Bongo, wala siwaogopi. Msione tumekaa kimya, wewe tu hujaona. Klipu zangu zipo nyingi nawaambia, na wao wanasema mimi nawachukia, nawasema sana, na wallahi siwachukii, nawapenda, na ndio maana nawapa mawaidha, nawapa nasaha waongoke, kwa sababu akhera watasema ya Rabbi, mashekhe walikuwa hawatuambii ukweli. Ndio mtu unakuta anavaa mavazi kama anavyovaa yule aliyo act filamu, michezo ya Kiswahili, michezo ya Kituruki, na yeye anataka awe kama yule. Unajifananisha na mwanamke ambaye kadata, kachanganyikiwa, hana heshima, hana adabu, anarekodiwa wazi na mauchafu wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema almar'u ma'a man ahabba, kila mtu siku ya Kiyama atafufuliwa na yule aliyempenda. Msiwapende, muombee dua Allah waongoze. Tumeelewana kina mama wa Kiislamu? Tubadilike.
Mimi ninavyojua katika experience yangu ya kidawa, wanawake duniani kote wanapenda dini kuliko wanaume. Sehemu zote nimekwenda kidawa, mihadhara ya wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ingawa wanaume pia ni wengi, lakini wanawake mnazidi. Tumetoka Buterere sasa hivi msikiti umejaa mpaka barabarani. Na nyinyi mashaallah msikiti wenu pia umejaa. Mnapenda dini. Mmekosa watu wa kuongoza tu, kuwapeni mawaidha mazuri. Wanaume wengi tunawaingiza wanawake motoni. Uongo kweli? Wanawake si ni hapana, wanawake wana kheri zao. Mtu wa kwanza kufa kwa ajili ya Allah alikuwa ni nani? Mwanamke, sio mwanaume. Anaitwa nani? Bibi Sumaiya. Mwanamke pekee aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake nani? Maryam bintu Imran. Bwana Mtume namna anavyopenda wanawake kawapa masharti manne tu, wakifanya mambo manne peponi bila ya hisabu, tena wachague wenyewe mlango wowote wanaoutaka kuingilia peponi. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala tano, wasamat shahraha, akifunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhan, wa ata'at ba'laha, akimtii na kumheshimu mume wake, wa hafidhat farjaha, akihifadhi mwili wake na utupu wake. Mangapi haya? Mimi nataja moja. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali sala tano. Hii ya ngapi? Ya kwanza. Wasamat shahraha, akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya ngapi? Ya pili. Wa ata'at ba'laha, na akimtii mume wake. Ya ngapi? Ya tatu. Wa hafidhat farjaha, na akihifadhi utupu wake na mwili wake. Ya ngapi? Manne. Tukiyashika hayo, kwa sisi kule kwetu Tanzania, Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema umeua. Sio kuua, kuua kabisa, ndio lugha zetu, umeua, umegaragaza. Qila laha, ataambiwa mwanamke huyo, yupi atakayeswali swala tano? Yupi atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Yupi atakayemtii mume wake? Yupi atakayehifadhi mwili wake na utupu wake? Ataambiwa siku ya Kiyama, mama fulani, binti fulani, sogea mbele, udkhulil janna, ingia janna, min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, tena katika milango yake minane, mlango utakao mwenyewe. Na kama hakuolewa, masharti yanakuwa mangapi? Mangapi? Sharti la kwanza aswali swala tano. Sharti la pili afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sharti la tatu ahifadhi mwili wake, hakuna kumtii mume, hana mume. Sharti zinapungua. Sasa kweli kina mama mtashindwa kwenda peponi nyie? Masharti ndio hayo. Angalia raha ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anawaambia wale malaika wako kulia na kushoto, idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wawili Raqib na Atid wanaandika kila tunachokiongea na kila tunachokifanya. Sasa Allah anawaambia malaika wawili, idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin fala taktubuha lahu hatta ya'malaha, mja wangu akipanga, hapo ulipo ukipanga kufanya jambo la haram, Allah anawaambia malaika msimwandikie mpaka afanye kwanza, na akifanya mpeni muda alete toba, atubie. Wa idha hamma abdi bifi'li hasanatin, mja wangu akifikiria kufanya jambo jema, fala faktubuha lahu qabla an ya'malaha, muandikieni hilo jema kabla hajafanya, na akifanya muandikieni thawabu 10 mpaka thawabu 70. Tuko pamoja kina mama? Tujitahidi sana. Maisha haya ni mapito ndugu zangu, hakuna ajuaye lini tutaondoka duniani.
Mnaonaje maisha ya dunia? Mepesi, magumu? Maisha ya dunia mnaonaje? Maisha magumu eh? Shida ni nyingi, si ndio? Maradhi ni nyingi, si ndio? Huzuni ni nyingi, si ndio? Mawazo ni mengi, si ndio? Kama duniani unapata tabu, usikubali kupata tabu akhera. Usikubali kuvikosa vyote. Duniani umekosa, maskini, umeishi maisha magumu, akhera unaenda kutupwa motoni. Hii ni hasara kubwa sana. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaboreshe maisha yenu. Allah namwomba yeye ndo Ar-Razzaq, ndo mtoa riziki, akupeni riziki bila ya hisabu wala ya tabu. Namwomba Allah wafungulie milango yote ya riziki. Namwomba Allah afungulie milango yote ya kheri. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungulie milango yote ya siha na afya njema, awaepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allah akupeni mahitajio ya nafsi zenu, akupeni kila mnachokitamani, akuepusheni na kila msichokitamani. Aliyoolewa katika nyinyi Allah adumishe ndoa yake, amjalie mume wake abadilike, ampende zaidi na zaidi, amthamini, amjali. Na wale walioolewa katika nyinyi ikiwa hawajajaliwa kizazi, ya Allah, wewe ndio mwenye kutoa kizazi, wape kizazi chema. Wale wasioolewa katika nyinyi, Allah waletee waume wenye kheri na baraka, waume wema wacha Mungu watakaowapenda, wakawathamini, wakawajali, tena wawe mahensam kabisa.
Unacheka nini jamani?
Anasema handsome kama yeye.
Tikeni dua.
Kaa chini Sheikh.
Endelee.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma inna nas'aluka al afwa wal afiya wal muafati ad-daima fi dinina wa dunyana wa akhiratina wa anfusina wa ahlina wa amwalina wa dhurriyyatina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. أعذنا جميعا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا. اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Kwa hiyo shekhe, kuna dalili ya kwamba unakubalika katika nchi hii na dalili bado zinajionyesha, na ngoja uone kingine kitu ambacho wamekiandaa.
الحمد لله. الحمد لله.
Umeona katika ule mji tumekwenda walivyotupokea wale kina mama, ni basi tu hapa muda ulikuwa hakuna, lakini kina mama pia na wenyewe waliandaa zawadi kao.
Kabisa. Naam.
Acha tumpatie shekhe, hatuna cha kwenda.
Masha Inshallah.
Karibuni kina mama kwa ile zawadi mlioiandaa ya kuweza kumpa shekhe.
Inshallah.
Takbir! Shekhe, unaweza kusimama inshallah.
Tazama kuku asije akakudonoa akakudongoa.
Takbir! Shekhe, unaletewa kuku na kina mama wa Cibitoke
Namla kwa mkenge.
na kuku kapikwa na kitunguu, mpe shekhe ashike mwenyewe mkononi.
Hii hajawahi kuiona hii.
Takbir!
Ngoja ngoja ngoja, atakupa ngoja.
Takbir!
Na mwingine huyo.
Kwa kweli meni surprise. Sijawahi kupewa kuku wa aina hii. Kuku amefungwa na vitunguu. Hii inakwenda kumla kuku kwa mkenge. Kwetu tunasema kuku kwa mrija, nyinyi mnasema kuku kwa. Huu ni upendo wa hali ya juu, na mwenye wivu ajinyonge. Narudia tena, kina mama wa Cibitoke, mmenifurahisha, mmenionyesha mapenzi ya dhati ya Kiislamu. Mwenye kisokoro kwinyo afe. Sema kisokoro kwinyo. Unajua maana kisokoro kwinyo? Roho mbaya, roho ya korosho. Kama mlivyonipa zawadi, Allah kupeni zawadi fi dunia wal akhirah. Na huyu simuachi, nenda kumchinja leo hii hii. Wawili hawa. Ingelikuwa nyumbani karibu ningemchukua. Nimekuja kwa gari, naogopa sije akafia njiani nikakosa kufaidi nyama yake. Allah awaweke, Allah awafurahishe fi dunia wal akhirah kama mlivyonifurahisha. Shukran sana.
Na Bilal iko.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.